Exclusive interview with Maua Sama. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Ngoma kali, nani kaandika ile ngoma?
Ameandikwa na Julie Artist pamoja na mgeni Jinako and imefanywa na Kimambo, imemixiwa na kumastaiwa na Yankizi Morento, video imefanywa na Anskan.
Ili swala la mwanamuziki kuto kuandika mwenyewe, kumpa mtu labda anamwandikia, haijawahi kukuletea shida kwa namna moja ama nyingine?
Mi najua kuandika nyimbo zangu mwenyewe na nyimbo zangu zote unazozisikia lazima melody itoke kwangu na baadhi ya maneno pia nifanye mwenyewe. Vitu vingi huwa nashiriki mwenyewe, so sio rahisi. Mimi sipendi mtu anipe nyimbo tu ambayo imeimbwa. Kwa sababu mara nyingi inakuwa ngumu kuvaa uhusika aliofanya mtu mwingine. Lakini pia naweza kufanya na inatokea, lakini mara nyingi huwa napenda kuparticipate kwenye uandishi wa nyimbo. Yeah.
Mwanadada kwenye video yake kuvaa hivi, kuonyesha maungo nini na vitu kama hivyo hapo, unadhani inasaidia vipi kupush muziki?
Sidhani kama ina impact. Mi nadhani mziki mzuri ndo unaweza kusababisha kufikia unachokitaka. Muonekano pia inaongeza kwa sababu ni kila kitu pia kwenye kazi, ile smartness na kuwa different kidogo. Yeah, inasaidia.
Kwa nini mzungu? Kuna Waafrika wengi wanananilia.
Na kwa nini Waafrika kila siku? Sisi ni wamoja, sisi wote ni yani hakuna haja ya kusema kwamba kwa nini tumefanya na mzungu. No, kwa sababu mbona hujaniuliza kwa nini nafanya kila siku na wabongo. So it's just a matter of just kubadilisha kitu kidogo watu wakaona wakapenda. Yeah.
Nyimbo nyingi za Maua Sama anakuwa yeye mwenyewe video queen, then anaimba yeye mwenyewe. It's different na mtu mwingine labda anakuwa ameweka watu wengine. Why that?
Nadhani hilo swali ungemuuliza Hanscana. Yeye ndo director. I'm open to do collaborations na msanii yoyote ambaye anahitaji kufanya kazi na mimi, na mimi pia nikipata nyimbo ya kuweza kushirikiana naweza kushirikiana.
Kuna wale wa mama ambao ni watu wazima hawawezi kwenda kwenye hizi clubs na matamasha ambao mnakuwa mnafanya kazi. Unatumia njia gani kuwafikia wale mbali na mziki ambao unaona kwenye TV?
Corporate events zipo na pia kuna namna yoyote mtu, unajua mtu anataka kufurahi. Unaweza kuwa tu wewe mwenyewe unataka, una birthday yako, una sherehe yako, una harusi yako. Hizi ndo kazi tunafanya. Kwa hiyo inategemea, tunafanya shows za watu wengi. Namna kuna anything ambayo mtu unaweza ukawa mtu mzima, watu wengi wamekaa, kuna nini wanataka burudani, inawezekana. Burudani is for everyone, wala hakuna uchaguzi wala ubaguzi.
Kuachia ngoma mkifuatana na Alikiba ambaye ni msanii mkubwa sana Afrika na wewe ni msanii mkubwa, haukuwaza kwamba inaweza ikaleta tatizo kidogo?
Sidhani, kwa sababu what good music, Dodo ni nyimbo nzuri, nyimbo yangu pia ni nyimbo nzuri, hakuna tatizo, kila nyimbo itafika, kwa sababu mwisho wa siku ni wote tutoe burudani kwa mashabiki. Yeah.
Mshauri mwanamuziki ambaye ndo anaanza sasa hivi.
Kaza.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, kucomment na kubonyeza kengele itakayokuja mara tu baada ya kusubscribe ili wa kwanza kupata update zote tutakazokuwa tunakuwekea kutokea hapa BonaTV. My name is Happiness Uhuru. Bye bye.